Unaitwa nani na umetokea wapi na nini toka umekuja hapa kwa Mtume Baraka kanisa la The Light World Ministry, nini umetendewa na Mungu wa madhabahu hii? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe mtume.
Amen.
Kwanza ni kwa majina naitwa Neema Mshana, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi nimetokea hapa hapa Mkono. Namshukuru Mungu kuipata huduma hii maeneo ya hapa nyumbani kwangu. Namshukuru Mungu wiki hii tangia maombi ya hapa yalipoanza, kwa kweli nilimuona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Wiki hii ilipoanza nilianza kwanza kuwaona watesi wangu. Namshukuru Mungu kwamba niliwaona usiku. Ibada ya Ijumaa nilikuja hapa kwenye maombi hayo ya Ijumaa. Kweli kule kwangu kulikuwa kuna usumbufu fulani ambao umedumu labda ndani ya miezi miwili au mitatu. Wakati wa mvua mpaka sasa tunapoingia kwenye jua.
Kuna usumbufu ulikuwa unapata.
Kulikuwa na usumbufu kwa sababu nikitoka, yani nikiingia ndani nakuwa kama nakaribishwa. Kwamba kulikuwa na sauti kule ndani ambazo sizielewi. Japo nilitafakari kwamba hizi sauti ni za nini mpaka nikazijua kwamba ni sauti za nini. Lakini zilikuwa hazinipi pumzi. Kwamba nikiingia jikoni niko nao, nikitoka niko nao, nikirudi hata nikirudi saa 5 za usiku, yani ile nafungua mlango ili lazima wanikaribishe ile kelele. Kwa hiyo nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu hizi sauti hazinipendezi. Na kama ni watesi wangu hivyo siku watatoka. Kama waliingia kwa njia moja najua watatawanyika kwa njia saba. Namshukuru Mungu Ijumaa ile nilipokuja hapa kweli nilipokea. Kwa sababu niliingia nyumbani kumepoa mpaka nikashangaa nini kimeingilia nini jamani. Lakini nikakumbuka kwamba Bwana alishasema kwamba inuka uangaze maana nuru yako imekujia.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Kweli nimekaa vizuri kuanzia Ijumaa hiyo, Jumamosi jana ilibidi hata nije nishuhudie kwamba jamani, mimi kule kwangu sasa nina amani, zile kelele zimeisha.
Pigie Bwana makofi zaidi. Hebu waambie watu kwamba nilikuwa ni kelele za nini? Ya mnyama gani? Ni simba, ni aina gani?
Zilikuwa ni kelele za popo.
Popo kwenye nyumba. Aha, wanakusumbua kwa muda wa miezi zaidi ya miwili.
Miezi zaidi ya miwili au ni mitatu.
Ukiingia wanakukaribisha,
Nikitoka pia ndio hivyo.
wanakuaga. Kwa maombi ya wiki hii tukushughulika na wachawi wamekufa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maombi ya wiki hii sasa akiingia anaingia akiwa amenyamaza na akitoka nao amenyamaza.
Amina.
Mungu ni mwaminifu sana.
Kwa kweli namshukuru Mungu, mtume Mungu aendelee kukuatamia, aendelee kutuhudumia.
Asante sana. Amen.
Mimi nimeshasema kwamba hichi ni kisima cha nyumbani kwangu. Cha nyumbani kwangu.
Kisima.
Cha nyumbani kwangu.
Kisima. Hebu mpigie Roho Mtakatifu makofi na vigelegele. Wewe uliokaa hapa, wewe ni kisima hichi au sio kisima?
Kisima cha nyumbani kwangu kwa sababu mimi haya maji labda nitayanywa sitayafaidi, lakini watoto wangu, wajukuu wangu najua watahudumu eneo hili.
Amen. Amen.
Amina. Bariki.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sasa unawaambiaje hawa watu wengine hawana imani mama?
Cha kwanza kabisa usikate tamaa. Usikate tamaa, maana ukikata tamaa umefukia muujiza wako. Endelea kumshukuru Mungu na uendelee kuomba, usikate tamaa ukasema oh, nimeomba wiki hii sijajibiwa basi na nyamaza. Pale unaponyamaza ndio unampa shetani chance ya kukuruka. Kwa hiyo pambana mama ulioko mahali hapa, baba ulioko mahali hapa. Mama Mtume nakushukuru na nakuombea Mungu sana. Yaani umeonyesha moyo wa kipekee kabisa. Umenisaidia kulea jeshi ambalo najua kwamba nikianguka nitanyanyuliwa, yani hamna mtu atakayeniona kwamba.
Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Upendo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nimetokea hapa Mkono. Kwa kweli mimi nilikuwa nimeshakata tamaa na huu uso wangu, nishakata tamaa kabisa. Nimetumia vipodozi vya aina vyote, ila namshukuru Mungu kwa kukanyaga mahali hapa, nimebadilika.
Wakisema yupo Mungu, waambie yupo Mungu.
Mungu.
Nimebadilika mpaka nilipokutana na mamangu. Akaniuliza, mwanangu, mbona umebadilika?
Asante Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Hebu pigie Bwana makofi zaidi. Mama anakushangaa.
Ndio, akaniuliza, mwanangu, umependeza sana, sio kama ulivyokuwa mwanzo.
Jamani.
Nikamwambia mama, yaani tena nilitoka nchini, nilikuja Jumatano. Alhamisi nikaenda sokoni asubuhi ndo nikakutana naye. Nikamwambia mama, jana nimeenda kwenye maombi. Roho ilikuwa inakataa kabisa kuja mahali hapa, lakini ilisukumwa. Majirani zangu wakaniambia twende. Nikajikaza nikaja, nilikuwa sina imani kabisa. Ila namshukuru Mungu nimekaa sawa. Kwa ushuhuda huu naamini Mungu ataenda kutenda zaidi, nitang'aa zaidi mpaka
Pigie Bwana makofi zaidi. Na hivi vipele vilitokeaje mama?
mara ya kwanza nilikuwa natumia kipodozi nikaacha. Nilipoacha nikasema ngoja nibadilishe kipodozi. Nikaja nikapaka mafuta mengine. Nilipopaka ile mafuta kuanzia hapo sikung'aa tena, nikazidi kuharibika zaidi.
Huko. Na lengo la kupaka kipodozi ilikuwa ni nini? Sawa, kipodozi imekupodoa. Kwa hiyo sasa ikawaje sasa? Kwa hiyo unapokanyaga hapa wiki hii tu, unawaambiaje watu wanaosema pale mimi siponi wala nini?
Wiki hii tu. Kwa kweli wamwamini Mungu, wamwamini Mungu wa mahali hapa.
Na unamwambiaje Mungu?
Namshukuru sana.
Unamwahidi nini Mungu?
Namwahidi Mungu niking'aa zaidi nitakuja kumtolea shukrani.
Pigie Bwana makofi na vigelegele zaidi. Sio king'aa zaidi, umeshang'aa. Wewe umekuwa baby face. Umshika mtu anapotengeneza hivi. Baby face, kuna mwingine anashika hivi mabonde na makorongo. Wewe uso laini sweet. Sema fire. Hii ni maombi ya wiki hii.
Biashara. Kwenye biashara yangu nilikuwa nauza shilingi 500 tu. Ila kwanza nilipokanyaga mahali hapa nauza mpaka 6,000 mpaka 10,000.
Mpigie Bwana makofi zaidi Bwana. Ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Nilikuwa nauza 500 kwa siku.
Kwa muda gani? Na ulikuwa katika hiyo hali kwa muda gani?
Kwa muda wa kama nilifungua nikaja nikafunga, maana nilikuwa nauza ile ambayo sielewi, nikaja nikafunga. Nilipofunga nikaja nikapata tena moyo, nikasema ngoja nifungue. Nilipofungua tena ndio ikawa hivyo hivyo. Nilipokuja mahali hapa Mungu amenionekania, sasa hivi nauza biashara vizuri.
Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Ah, safi sana.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unawaambia wafanyabiashara ambao wamekata tamaa hapa, wamekaa.
Wamwamini Mungu.
Kweli. Hebu mpigie Bwana makofi zaidi. Asante Mungu. Hebu mpigie Bwana. Amina.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Vincent.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa, mume wangu alikuwa ana shida usiku halali, analia. Yaani kuna ndoto anaota, yaani atakielezea analia bila hata kuona.
Anaenda?
Ikawa ile hali imechukua kama miezi kadhaa hivi, baada alipata shida, alivamia kwa mapambazuko, akakatwa katwa, akaibiwa pikipiki, na mimi siku nilikuwa nimetoka kujifungua siku hiyo hiyo.
Akili. Pole pole, jikaza mama.
Sasa tukasema labda kwa vile alitibiwa, akasema labda ile shida ilivyoanza, akasema labda anapata kwa kichaa. Kwa hiyo ikabidi afanyiwe CT scan mara mbili.
Jisikani.
Akafanyiwa mara mbili, wakasema ile panga alokatwa kichwani halijaingia kwenye fuvu, kwa hiyo hana shida.
Siogope.
Akapimwa na maradhi mengine ikaonekana pia hana shida, mpaka kichaa hana shida. Akaenda kwa ndugu yake dawa, akaenda wakazunguka huko, akasomewa dua huko, maana nimeolewa na Muislamu. Lakini amerudi tu, yani amekula maliza, anapanda kitandani akawa ananyongwa. Muda mimi natoa vyombo, naingia ndani namkuta anashikashika, anatafuta mtu, ndio namuuliza nini, anasema wale watu wamerudi tena. Sasa ni majirani, ni majirani tu hapo, madela maisha. Sijawahi kumwambia gani, miezi yote inapita sijawahi kumwambia mtu. Sasa ikawa imefikia mahali nikashindwa kabisa, nimwambie na moja mbili tatu, akaniambia kuna mahali twende kwenye kanisa. Akawa amenisisitiza, lakini nikawa nimeshakata tamaa.
Ngoja, tunaenda taratibu kwenye ushuhuda. Kwa hiyo wewe hapo ukasema kwamba mzee alikuwa anaweseka baada ya kupata ajali.
Akawa kwenye ndoto anaweweseka.
Yaani ilikuwa hiyo shida kama ipo, lakini ilikuwa
Ikawa imekushika peke yako ndani. Huna wa kumwambia.
Sina wa kumwambia, sijawahi kumwambia mtu miezi yote hiyo inayopita.
Kwa muda gani, labda miezi ngapi?
Alikatwa na sasa hivi ni mwaka na miezi miwili sasa.
Na akati anapata shida amekaa kwenye muda gani katika hiyo shida?
Kuanzia mwezi wa tatu nafikiri mwaka huu, wa pili, wa tatu wote huu. Mpaka juzi mwezi wa sita.
Ndio ukamwambia sasa.
Wa sita ilikuwa siku hiyo, ndo nikasema sasa sijawahi kusema.
Ukamwambia nani?
Nikamwambia hao walionileta wajaja leo. Ndio wakawa wamenielekeza hapa, lakini kila wakija napata dharura, maana usiku halali kwa asubuhi hadi kazini, asubuhi ndo analala mpaka saa 10. Hivyo kwa hiyo tunashinda nyumbani wote sasa. Kwa hiyo nikawa nimelala aliponielekeza siku hiyo sasa nikawa nimedhamiria kuja, nikaja naye hapa nikakaa, kaja kama mara mbili, Jumanne na Ijumaa. Siku hiyo amwambia mtu mmoja mmoja, Jumamosi nikaja na jirani yangu pale. Kuja tukaambiwa mtume hayupo, tulimkuta mtumishi hapo. Ndio nikamwambia mimi na moja mbili tatu, nikamwelezea. Nilipomwelezea akaniombea, akaniambia uje na nguo yake. Nilipofika kule nyumbani akalala ile usiku nzima, alilala mpaka asubuhi.
Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Madhabahu ya nuru duniani, awepo mtume asiwepo, kazi mbele kwa
Akawa amelala mpaka asubuhi, maana ilikuwa tunabana movie nyingi ili usiku tuangalie, maana hatulali. Kwa hiyo haiwezi sasa mwenzako hawezi kuwa macho alafu ulale, kwa hiyo unakuta tunakaa wote.
Hawezi, si ule upendo mama.
Maana ilikuwa saa nyingine hata akienda chooni anaanguka, anapata kama kizunguzungu anaanguka.
Pole sana.
Kwa hiyo ile nikawa imedunga, mshukuru Mungu.
Kwa hiyo ulipofika hapa ukamkuta mtumishi akaombea ile vazi na baba akaenda akalala.
Nileta hata ile nguo aliniombea tu basi. Hiyo siku nataka kuleta nguo ikawa yuko nyumbani, nikashindwa kuja, nikaahirisha. Ilikuwa Jumapili. Nikashindwa kuja, nikaahirisha. Wanakuja kunipitia, nikamwambia leo ipo sitaweza kwenda, kwa hiyo sikwenda, sikuja. Ila namshukuru Mungu kuanzia siku hiyo mpaka leo analala na akamshida.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Hii madhabahu ni wewe tu na roho yako.
Na kingine namshukuru Mungu na jirani yangu nilikuja naye Ijumaa, alikuwa mjamzito siku ile ile aliombewa na mtumishi hapo ile jioni, amejifungua siku ile ile na sasa hivi yuko nyumbani.
Wacha bana. Atakaa vizuri.
Ameshajifungua.
Wewe.
Yuko nyumbani, alijifungua Ijumaa ule ule.
So yule alinipigia simu namba yake inaishia na 10 na 32 sijui. Alikuwa anasema anaenda Jio pale.
Amejifungulia hapa mkono siku ile ile alipotoka hapa hiyo siku.
Mkono. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Unawaambiaje sasa wenye matatizo na wamekaa?
Nawaambia usikate tamaa, pia saa ingine using'ang'anie tatizo, uenda ukasema ukapata msaada. Tume Mungu akulinda akutunze na familia yako.
Pigie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe mtume.
Amen.
Nakumbuka miezi kadhaa kule nyuma nilikwambia na tatizo la usiku, chakula kinatoka puani. Yaani nakuta tu nimelala, ikifika labda muda wa saa 8, saa 9 kinatokea kwa puani. Afu ilikuwa ni muda mrefu sana. Nikasema labda nakula labda kupitiliza kiasi, lakini ndio hivyo. Nikapunguza, nikapunguza, lakini wapi? Nakula hata saa ingine saa 11 nalala, lakini bado kinatoka puani.
Jamani. Inatokaje? Mazima kama unatapika hapo.
Kama vile natapika.
Yaani kama ni mchele unapika mchele. Na umekula umetafuna. Jamani.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi.
Katikati ya ndoto.
Nashukuru Mungu sasa hivi ile hali imepotea, lakini kingine naomba uniombee, maana siwezi kula kitafunio chochote cha ngano. Nasikia kiungulia.
Subiri, umeenda haraka umeteleza, ile hali imepotea.
Ndio.
Kwa hautapiki tena kwa pua.
Ndio.
Nani amekutendea hayo yote?
Yes.
Hebu mpige Bwana makofi na Yesu. Makofi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inatoka inapanda.
Ndio.
Kwa hiyo saizi ndio maana hata baba umeng'aa sasa hivi umekuwa safi. Unamwambia Mungu sasa?
Sitaacha kumtumikia.
Aliyofanya la kwanza atafanya na la hiyo ngano, utakula ngano, utakula na kuku, utakula na kila kitu.
La
Kwa hiyo kila ngano inakuwaje?
Yaani nasikia kuungulia mpaka naenda kujitapisha.
Unataka kutapika. Ukila ngano, kila nini?
Yaani kitu chochote cha ngano, kila chapati, kila nini. Siwezi.
Nataka wiki ijayo uje na chapati, nikakani wiki hii nikuandalie nije nayo.
Amina.
Sawa, haya. Takuombea sawa, ukimaliza kwa niendelee. Sawa, karibu.
Agusti Macha, natokea Mkono.
Ndio, karibu.
Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Ndio.
Nilikuja mtoto wangu alikuwa anaumwa.
Anaumwa nini?
Alikuwa anapandisha tu homa, alafu anatetemeka, hanyonyi. Nikampeleka hospitalini. Nilipompeleka hospitalini wakapima, wakasema homa iko juu sana. Wakamwekea kidonge sehemu ya siri, lakini homa haijashuka. Nikaagizwa na jirani yangu, akaniambia hivi, twende kwa mtumishi. Nikamwambia subiri, kwa sababu mwanaume wangu hataki, labda tutaenda siku nyingine. Ndo akawa amenipigia. Siku hiyo alikuwa ameenda kazini, ndo nikatoroka nikaja.
Katoroka.
Ndio. Nilipokuja mtumishi akanionekania, mtoto wangu akapona na akanyonya, na mshukuru Mungu.
Hebu mpige Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo sasa hivi hana tena ile joto
Hana tena
wala vidonge haikei tena.
wala nani, hanywi tena dawa wala nini.
Unamwambiaje Mungu sasa?
Namshukuru Mungu sana.
Unamwahidi nini?
Namwahidi mtoto wangu akaendelea kuwa vizuri bila kupata magonjwa mengine. Nitakuja kumtolea ushuhuda, nitakuja kumtolea shukrani.
Pigie Bwana makofi zaidi. Na pia kumtumikia sawa, usiache sawa.
Sawa. Na kingine ilikuwa ikifika saa 8 kwenye juu ya bati kuna kitu kinatembea kama mapaka, alafu nikikaa kidogo kinashuka, yani kama kishindo.
Ndio.
Mtoto wangu anaanza kulia, lakini tangia nije kwenye hii madhabahu sasa hivi namshukuru.
Tangia, sema tangia, sema tangia. Wewe ng'ang'ania dini. Ole paka alikuwa anafanyaje? Akishuka.
Yaani akipita juu ya bati mtoto anaanza kusisimka.
Lakini sasa hivi hapiti tena upaka.
Sasa hivi simsikii tena wala hata akilia kama mtoto, namshukuru Mungu.
Sema paka ameuawa kwa jina la Yesu Kristo na mtoto wako ataugua tena. Asante sana. Kiingereza elimu unajua Kiingereza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe mtume.
Amina mama yangu mpendwa, karibu.
Mungu akubariki mtume. Kwa jina naitwa Anna Alphonse, nimetokea Mkono.
Ndio mama.
Napenda kumshukuru Mungu.
Ndio.
Mara ya kwanza kuja hapa nilikuja na msichana wangu anaitwa Naomi, ni mjamzito.
Ndio.
Mungu amemtendea, Mungu amemfanyia kwa kweli.
Kweli mama.
Amempa mtoto wa kiume.
Hebu mpigie Bwana makofi zaidi.
Namshukuru Mungu sana. Kwa kweli namshukuru Mungu. Na kijana wangu mwingine ametoka Kenya. Alikuwa anaumwa mwili mzima, anatembelewa nyoka, nyoka zinamtembelea kila mahali. Alikuwa halali. Alikuwa anasikia tabu sana, alikuwa anaumwa kwa kweli. Lakini nilipofika madhabahu hii, kwa kweli Mungu amemfanyia. Mungu amemponya kabisa, amemuondolea ile hali.
Wote amekaa vizuri.
Amekaa vizuri kabisa.
Anaongea vizuri.
Anaongea vizuri. Shukrani yangu naileta Jumapili.
Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Mungu amefufuka kwa wote, shukrani yangu.
Mtumishi, Mungu akubariki, abariki na familia yako na watoto wako na nyumba yako.
Amen. Unawaambia sasa ambao habari Mungu
Nawaambia waziri watu wa Mungu, muaminini Mungu. Mungu anaweza. Madhabahu hii ina Mungu na inaponya
Clap for Jesus everyone. Madhabahu ina Mungu.
Ya Mungu kabisa.
Kweli.
Kweli kabisa.
Wanaosema labda hawana imani pengine.
Mungu awazidishie imani. Maana Mungu anaweza kwa kweli. Wazidi kumwamini Mungu, wazidi kumtafuta Mungu kwa bidii.
Ndio maana. Amen. Amen.
Kweli namshukuru Mungu sana.
Mzidi mtafute Mungu. Amen. Amen.
Amina.
Barikiwe sana mwanangu. Naendelea kuombea Mungu akuimarishe. Lakini kijana utakuja Jumapili.
Atakuja Jumapili.
Sawa. Na shukrani, nimesikia kuna shukrani. Kuna bahasha.
Jumapili Basha.
Amen. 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 Imani yenu sio kana kuongea ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Jina naitwa Eunice Sule.
Nani?
Eunice Sule.
Huyu hapo pia kuna ushuhuda. Hata Mungu amekupa uzima. Mwambie Baba asante. Karibu mami.
Na saa kichwa kinawaka moto, ubongo unawaka moto kama vile nataka kuchanganyikiwa. Yaani usiku ikifika nakimbilia nje, huwa silalagi ndani. Nakaa nje upepo unipulize.
Kinaumaje mami kichwa? Kwa wapi?
Kinawaka moto kwenye ubongo katikati hapo.
Yaani kichwa kinakuwa kinamuuma hapa. Hebu shika utosi wako.
Ndani kabisa kule.
Kidogo inamwaka kwa hapa ndani. Yaani kwenye utosi ndani.
Nikaenda hospitali wakaniambia labda utakuwa na uvimbe au kansa ya kichwa. Nikawa nateseka sana. Nikaanza kufuatilia maombi, baadaye nikaja kuonyeshwa hapa. Nikaja juzi. Baada ya kuja hapa nikaongea na mtumishi, nashukuru Mungu ndo mara ya kwanza kulala. Nimelala mpaka asubuhi kwa sababu amka.
Hebu mpigie Roho Mtakatifu makofi na vigelegele. Mama, umelala mpaka asubuhi. Ulikuwa unakaa kwa muda gani bila kulala? Pengine kabla ya kuombewa.
Silalagi usiku.
Acha bana. Kuanzia saa 4 mpaka asubuhi.
Silalagi mpaka kuna sana, yaani kama nataka kuchanganyikiwa na hisi usingizi.
Jamani. Nani akakwambia twende kwenye maombi?
Na dada aliniambia leo ajaje.
Alikwambiaje?
Twende kwenye maombi kwa mchungaji amefungua kanisa hapa Mkono.
Jamani, hii kitu imeondoka.
Ndio, sisikii tena.
Nilichukua shilingi ngapi?
Be?
Nilikuchukua shilingi ngapi na kuponya?
Hamna.
Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bure tu kabisa mama.
Amina.
Na umepona.
Ndio.
Hebu Mungu akupe neema zaidi. Uendelee mbele zaidi. Hii madhabahu ya nuru duniani imekuja mkono kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Kwa ajili wasichoke.
Tamaa. Ndio, na pia waongeze imani.
Waongeze imani.
Ndio.
Wainue kiwango cha imani yao.
Wainue kiwango cha imani watapokea.
Amen. Hebu pigie Bwana makofi zaidi.
Asifiwe.
Amina mami, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Maganga, natokea Mgoro. Nilikuja siku ya Alhamisi hapa, nilikuwa sina amani ya moyo kabisa, na usiku nilikuwa silali. Ile usiku nilipoombewa, mtume akanipa picha zake, nikafika nikaziweka chini ya mto. Ukweli nililala nimeshtuka saa 12 na mtoto akatakiwa aende shule saa 11:50.
Kwa hiyo mtume amekupa usingizi.
Mtume kweli nilipata usingizi. Baada ya hapo nimeendelea na maombi siku ya Ijumaa. Jana tukuweza kuja, leo ndio nimefika, lakini usiku wa kuamkia leo nimekutana na maajabu mengine.
Tena
Nimelala tu vizuri, ikafika saa 9 kama dakika 17 usingizi ulikata ghafla. Nikaamka. Nikawa tu nashangaa shangaa hapo kitandani. Baada kama dakika 10 hivi kuna kishindo kilishuka juu ya bati. Kama vile kuna mtu ametupa kitu. Baada ya hapo nikashtuka kwanza, niliposhtuka hofu ikaniingia, nikasema hapana. Nikachukua zile picha ninazo mbili chini ya mto. Nikashika moja huku na moja huku.
Picha ya nani?
Za kwako.
Ile baba.
Yes. Nikawa nimezishika zile picha, nikawa natupa moto kama vile nawasha moto. Nikawa naomba, nimekaa kitandani lakini naogopa kushuka kitandani. Sasa mbona hichi kishindo mbona ni kizito afu kwa nini nimeingia hofu? Nikawa naendelea kuomba, naendelea kuomba, kuna nje mlangoni nikawa nasikia sauti kama sio mlangoni usawa geti. Nasikia kama mtu anapuliza bomba, sijui niombe bomba. Amepuliza bomba sasa huku naendelea kuomba. Yaani kama mtu anayetoa neno fulani kama sauti fulani ambayo sielewi. Nikawa naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba mpaka saa 9 kama dakika 50 ile hali ikatoweka. Afu amani ya moyo ikapatikana sasa.
Pigia Bwana makofi na vigelegele zaidi. Sema wachawi wangu wapasuliwe.
Baada ya hapo nikachukua zile picha nikazirudisha chini ya mto, nikatamka tu neno kwamba kama nalala sehemu ambayo kuna mtume yuko pembeni yangu sitaweza kudhurika.
Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hizo picha ni hizi hapa. Ni hizi hapa.
Yes, ni hizi hapa. Nilikuwa nazo hizi mbili.
Hebu waonyeshe kwenye kamera.
Hizi hapa.
Hiyo picha ina maajabu. Yaani analala karibu na mtume. Sio mkasema mtume ameenda kwa huyu dada nyumbani kwake. Sababu watu wanageuza.
Baada ya hapo nilipolala, nimelala vizuri kabisa mpaka kuna kucha asubuhi hamna kitu chochote.
Jamani, hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Sasa unawaambiaje hao watu?
Naambia muwe na imani na msiache kuomba.
Jamani.
Ndio.
Sasa unamwahidi nini Mungu?
Namwahidi Mungu kumtolea shukrani kwa yale aliyonitendea.
Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele.